Idadi ndogo zaidi ya wasafiri kutoka mataifa mbalimbali duniani imeendelea kushuhudiwa katika viwanja vya ndege vya kimataifa nchini Tanzania. Ndege hii ya Qatar Airways Dreamliner ya shirika la ndege la Qatar iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA ikitokea Doha, Qatar, ikiwa na abiria watatu tu. Kwa kawaida ndege hii hubeba abiria kuanzia 90 hadi 150 kwa kutegemea msimu wa watalii wanaoitembelea Tanzania. Mbali na ndege ya Qatar, ndege nyingine iliyowasili na abiria wachache zaidi ni ya shirika la Ethiopia ikitokea Addis Ababa ambayo ilikuwa na abiria 9 tu, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo hutua katika uwanja huu wa KIA ikiwa na abiria hadi 150. Idadi hii ya wageni wanaoingia Tanzania kutoka mataifa mbalimbali duniani ni ndogo zaidi kushuhudiwa ikilinganishwa na kipindi cha nyuma.
I don't
Mimi natoka Japan, nipo hapa na mume wangu na tumekuja kuitembelea Tanzania.
afraid in Tanzania because any animal, so not afraid, but come back to.
Tutafika hadi Ngorongoro tukimaliza muda wa karantini, japo sijajua karantini ipo wapi. Hali hii inatajwa kusababishwa na mataifa mbalimbali kufunga mipaka na viwanja vya ndege ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona, hali ambayo inaendelea kuitikisa dunia kwa sasa. Ofisi ya afya katika uwanja wa KIA inasema kwamba inachukua hatua madhubuti kwa wageni wote wanaoingia Tanzania.
Sisi tunaendelea na taratibu zetu kwamba abiria wote wanaofika wanachunguzwa. Wale ambao wataonyesha dalili ambazo zinaendana na ugonjwa huu wa COVID-19, basi hizo taratibu za kuwatenga zinafanyika. Lakini kwa wale ambao hawana dalili zozote na wala hawajawa exposed kwenye mazingira hatarishi au hawajaishi na familia au hawajashiriki mazishi ya mtu ambaye amekufa ugonjwa wa corona, kwa maana kwamba ni abiria kawaida, wao kutokana na maelezo ya Mheshimiwa Rais wanaruhusiwa kuingia nchini, lakini under special condition kwamba wanatakia waende self quarantine, kwamba waende mahali ambako wataweza kujiassess au kujiangalia wao wenyewe kwa siku 14. Lakini pia kuna timu za wataalamu wa afya kutoka maeneo ya halmashauri zetu ambao wanahusika na mambo ya surveillance, wana uwezo wa kuwafuatilia kwa hizo siku 14, hasa kwa kuwapima joto la mwili kila siku.
Baada ya abiria hao kuwasili, walilazimika kubakia katika uwanja huu wa ndege kwa masaa kadhaa wakisubiri utaratibu wa kuwekwa karantini ya hiari kwa siku 14 kama agizo la Rais John Magufuli wa Tanzania linavyoelekeza. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira akiongozana na kamati yake ya ulinzi na usalama alifika katika eneo hili na kutoa maelekezo ya kuwekwa karantini ya hiari kwa abiria hao.
Nataka kwamba watu wote wanaoingia kutoka sasa wawekwe karantini ya hiari. Ya hiari manake hawashukiwi ugonjwa, lakini hatuna hakika kwamba hawana kulingana na kule walikotokea. Na imeonyesha sasa hivi kwamba katika kusafiri tu unaweza kuokota ugonjwa mahali popote. Kwa hiyo watakaa karantini siku 14. Baada ya siku 14 tutakuwa tunawaangalia, wasipoonyesha dalili zozote wataachiwa. Wale watakaoonyesha dalili sasa ndio watatengwa karantini ile ya kiafya ili vipimo vichukuliwe waweze kuhudumiwa.
Utaratibu huu wa kuwekwa karantini ya hiari kwa abiria wanaofika Tanzania kutokea mataifa mbalimbali utaendelea kutekelezwa katika viwanja vyote vya ndege vya kimataifa nchini Tanzania.